Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2024, lakini bado tuko katika zile siku tano za maombolezo ya kifo cha hayati Edward Ngoyai Lowassa. Katika kampeni za mwaka 2015, miongoni mwa waandishi ambao walikuwa karibu sana na mzee Lowassa ni pamoja na brother Doto Kadoshi ambaye ni mkurugenzi wa Kadoshi TV. Brother Kadoshi, habari ya leo?
Ni nzuri Kusaga.
Uko vizuri?
Tuko vizuri, tunaendelea na maombolezo. Msiba ni mzito kweli kweli, kwa picha kama mbili tatu hivi. Kwanza, Edward Lowassa au mimi nimezoea kumuita Edo, alikuwa ni kiongozi mkubwa wa kitaifa kwa maana ya waziri mkuu katika renki za uongozi wa taifa la Tanzania, anachukua namba 3. Lakini kwa paramita nyingine, Edward Lowassa amekuwa ni mtu wa watu. Lakini la tatu, binafsi mimi amekuwa ni rafiki yangu, mtu wa karibu, lakini role model wangu katika mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni msiba mzito kidogo.
Sawa. Tukianzia hapa mwanzo kabisa, wewe ulimfahamuje Edward Lowassa? Kwa sababu kuna kipindi ambacho ulikuwa karibu naye zaidi wakati wa kampeni zile za mwaka 2015. Nakumbuka ulikuwa na brother mmoja tu Spencer Lameck, nadhani sasa hivi sijui kwa Wasafi na vitu kama hivyo. Mlifahamiana vipi au mwanzo wenu kufahamiana naye ulikuwa wapi?
Nashukuru Kusaga. Labda nianzie nyuma kidogo. Edward Lowassa au Edo ni kiongozi ambaye tumefahamiana kwanza katika harakati zake za kutafuta maendeleo jimboni kwake Monduli. Wakati huo mimi ni nyoka au mpiga picha wa Channel 10, nilipata hiyo fursa adhimu ya kushiriki kazi zake nyingi jimboni. Lakini kingine, Edward Lowassa tumekutana naye wakati ule anatangaza nia au anaanza harakati za kutangaza nia za kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tukaja tukafahamiana zaidi alipotangaza nia sasa ya urais, na katika ule mchakato mzima wa kutafuta wadhamini akiwa CCM, lakini na baadaye alivyokuja kukatwa Dodoma, akafanya yale maamuzi magumu ya kuhamia Chadema na baadaye Ukawa, tulikuwa pamoja na mpaka kampeni zote zile za Ukawa tulikuwa pamoja, mpaka kutangazwa matokeo tulikuwa pamoja.
Ya urais.
Kwa hiyo tulifahamiana katika minajili hiyo, harakati za jimboni kwake kutafuta maendeleo, tupigane show nyingi kwenye vijiji huko huko na wapi. Lakini na ile alivyoanza sasa kuonesha nia ya kuwania urais tukawa pamoja, lakini alivyotangaza nia, alivyoanza mchakato wa kutafuta wadhamini, alivyokatwa, alivyoingia Chadema, alivyoingia Ukawa, alivyofanya kampeni za kuwania urais sasa rasmi kwa upande wa opposition, tulikuwa naye. Kwa hiyo tumefahamiana kwa karibu, testi, ladha zake, umahiri wake, na ufahamu kwa karibu kabisa.
Nje na sisi ambao wengine tunamfahamu kwa kumuona, labda tunaweza tukafanya naye kazi, lakini Edward ni mtu wa aina gani? Yaani yeye ukichukulia ule ubinadamu wake.
Kusaga, mimi sipendi sana kuzungumzia mambo ya watu ambao wametangulia mbele ya haki, kwa sababu binafsi mimi naogopa sana kifo, naogopa sana. Lakini nawiwa kuzungumza machache kuhusiana na Edo kwa sababu kadha wa kadha. Edward Lowassa kwanza alikuwa ni mtu ambaye focused, ni mtu ambaye anaweza akafanya maamuzi kwa haraka, quick thinker, na ukaona kabisa this is the way we can go. Lakini pili, alikuwa ni mtu wa mawazo mapya na kusikiliza. Imagine sisi ni waandishi wa habari, lakini alikuwa anaweza akatenga time yake kusikiliza kwamba hawa waandishi wa habari wanalipi katika kazi ambayo tunafanya kwa pamoja. Lakini alikuwa ni mtu wa kuchukua hatua kwa changamoto ambayo iko mbele yenu. Tutoa mfano, tuko nadhani tuko katika shughuli za kampeni leo wakati ya kutafuta wadhamini, kwa sababu tulizunguka nchi nzima akiwa CCM. Ilifika sehemu fulani timu yake ya waandishi wa habari ikawa ina magari ambayo hayakuwa rafiki na kazi ambayo tunaifanya. Kukawa kama
Maana yake kuna baadhi ya maeneo hayafiki
hayafiki kwa wakati, lakini hayakuwa comfortable. Unajua waandishi wa habari wakati mwingine mnaposafiri mnaenda mnafanya kazi, mnatakiwa mfanye break. Kwa hiyo yale magari yanatakiwa wakati mwingine na facility za umeme mle ndani, yawe na space nzuri ya kukaa na nini. Lakini vile vile wakati mwingine haya magari yanapaswa kuwa na nguvu na imara, yaweze ku advance mbele kabla ya kiongozi hajafika, au yaweze kufanya manuva yoyote, labda mmekwama sehemu fulani, yani yawe imara. Sasa kutokea mushkili kama huo, kukawa kama kuna mzozo kidogo. Sasa ikatokea watu wanalalamika lalamika pale waandishi wa habari, lakini mara moja Lowassa alichukua maamuzi. Akasema bana, kuna shida gani? Mbona naona kama mambo hayaendi sawa? Yaani anasikiliza waandishi wake, kitu ambacho sio kawaida sana kwa baadhi ya viongozi.
kwa baadhi ya viongozi,
Wanaweza waandishi wa habari, unajua kama hivyo, mmefika saa ngapi, mmefika kwa staili gani, they don't care.
hataki hata kujua.
Lakini yeye aliuliza kuna shida gani, na tutoa changamoto. Mheshimiwa, haya magari hayako rafiki na kazi ambayo tunaifanya. Na unajua wakati ule kufanya kampeni za urais ni jambo kubwa kidogo, ni jambo serious. Kwa hiyo alitoa maamuzi pale na magari yalibadilishwa haraka. Alimpigia jamaa mmoja huku Arusha, nakumbuka dakika ile ile akatoa maelekezo, nahitaji gari hivi na hivi na hivi. Tukapata magari mazuri kwa wakati ule, kwa sababu aliuliza mnayataka yawakute wapi? Tukasema yatukute, nadhani tulikuwa Mpanda, tukaomba yatukute Tabora, no Singida, kwa sababu alikuwa anatokea Arusha. Na kweli tumefika Singida tukakuta gari safi za kutosha na zina facilities zote. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kusikiliza, lakini na kutoa maamuzi, kujikwamua kwenye changamoto ambayo amestaki. Hakuwa mtu wa kulalamika, na alikuwa hapendi kabisa tabia ya kulalamika. Ukilalamika kwa Edo, lalamika lakini una possible solution wakati ule pale.
Na Lowassa leo anapumzishwa siku ya Jumamosi. Lakini kikubwa zaidi kila mtu anazungumza la kwake. Sasa hivi mtu ambaye hakuwa rafiki yake ni rafiki yake, ama hakuwa rafiki yake atazungumza na nini. Hili wewe unalitazamaje? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekuwa naye karibu zaidi katika kipindi cha utendaji wake kazi kipindi kile.
Kusaga mwache Edo apumzike. Amepambana sana na amekuwa mvumilivu sana sana sana. Lakini Edward Lowassa, kwa heshima na taadhima, amekuwa ni mtu wa watu, amekuwa na mtaji wa watu. Na unapokuwa na mtaji wa watu sio hivi hivi Kusaga, ni kwa sababu ya haiba yako, lakini na matendo yako. Kwa mfano Lowassa amekuwa reconciliator wa mambo mengi. Kuna watu walikuwa wanapishana sana hapa Tanzania, lakini Lowassa amewaunganisha. Tunaweza tusiwataje, lakini kwa sababu sisi tulikuwa karibu, unamwona fulani na fulani wamegombana labda kwenye biashara, wamegombana labda kwenye siasa, lakini Lowassa alikuwa na ile kaliba ya kuwaunganisha. Lakini alikuwa ni mtu wa watu, kwa maana alikuwa anapenda hakuwa mchoyo. Itakumbuka enzi za uhai wake, kila Desemba, Novemba, Desemba, Monduli ilikuwa wanachinjwa ng'ombe. Anaita rafiki zake, anaita jamaa zake, mnakaa pamoja, mnakula, mnakunywa, lakini na kunetwork na kubadilishana mawazo na kuangalia wapi tumejikwaa, wapi tu maximize, on no cost. Yani we nenda tu pale, utakula, utakunywa na kusaza. Lakini tukirudi sasa kwenye upande wetu sisi wanahabari, Lowassa alikuwa ana kipaji kimoja, yani kutafuta engo ya story ulikuwa huhangaiki. Anaweza akatoa statement mbili tatu zinatosha na zikarasti kwa hata miezi 6 au mwaka mzima. Kwa hiyo kwenye upande wa story, kwa sisi wanahabari ulikuwa huhangaiki, anakupa headline ambayo imeshiba na inaishi. Lakini kingine, alikuwa ni mtu ambaye ni good time manager.
Alikuwa sio mtu wa kupoteza muda. Mkikubaliana hii kazi ni saa 4, ni saa 4 kweli kweli. Kitu ambacho ni changamoto kwa viongozi wengi. Atasema saa 4 atakuja hata saa 8. Na hata bila kujali kwamba amewaweka pale na, lakini this guy was smart katika muda. Lakini mbali na yote, mimi ni mwandishi wa habari na mara nyingi natumia kamera yangu. Lowassa ni photogenic. Yaani hata ukiwa unampiga picha hivi akiwa anazungumza unasema yes, hii ni picha nzuri. Kwa hiyo anakupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi, lakini anakupa na ile munkali ya kuendelea kufanya kazi. Lakini na above all, Lowassa ukiwa na shida yako binafsi nje ya uandishi wa habari hakusita kukusaidia, hata kama ni ushauri wa mawazo, kwa sababu nakumbuka wakati ule ukifanya kazi lazima kuwe kuna postmortem private ya waandishi, kwamba nataka nikutane na waandishi wa habari, mtaangalia tuna maximize wapi, tunapunguza wapi, tunakwenda vipi, tunakwenda vipi, tunakwenda vipi, kitu ambacho kinafanya hata nyinyi waandishi wa habari mnaona kwamba mko pamoja na mtu ambaye mnamfanyia kazi. Hii si kawaida sana kwa viongozi wengi kupata mrejesho kwa watu ambao wanafanya nao kazi. Lakini Lowassa vile vile alijali sana hali ya waandishi wa habari. Kwanza hakutaka waandishi wa habari wanyanyaswe, atahakikisha kwenye kazi yake mnakwenda kwa nafasi. Kama ni gari, ni gari lenye hadhi ya mwandishi wa habari. Kama ni maslahi yenu atayapambania yawe maslahi mazuri. Lowassa alikuwa anafikia hadi wakati fulani kwenye kampeni anauliza waandishi wa habari wanalala wapi kabla mjafika. Tunakwenda Tabora, waandishi wa habari wanalala wapi? Anataka na anaweza katuma hata mtu wake kakague maeneo yale waandishi wa habari. Kwa atahakikisha mmelala vizuri, atahakikisha mmekula vizuri, atahakikisha welfare yenu katika ile kazi ni nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi namuona, nilimtizama kama kiongozi lakini kama mlezi. Wakati mwingine mnaongea hata mambo ya familia. Doto umeoa, anakuuliza, anakushauri bana, mpende mke wako, penda familia yako, mnafanya hizi kazi lakini umewasiliana na nyumbani. Kwa wakati mwingine tulikuwa tunasafiri, kwa mfano wakati ule wa kampeni tumesafiri nadhani almost miezi mitatu minne, tuko huko tunahangaika kufanya hizo kampeni, lakini alikuwa anauliza vipi familia wanaendaje na nini na nini, na yeye alikuwa ana show ile love kuanzia kwenye family level. Anampenda mke wake kweli, utakuta wamekaa pamoja, wako na mke wake katika shughuli mbalimbali. So he was a good guy. Mimi kwa kweli naumia sana kwa kuondokewa na Edward Lowassa katika mambo mengi sana.
Okay. Kipindi chote hiki ambacho mwaka 2015 ulikuwa ni mwaka mgumu kwa upande wake, kwa sababu jina lake lilikatwa, yeye alikuwa anagombea urais. Lakini baada ya pale, katika kampeni zile, kuna viongozi wengi tu walizungumza maneno mengi ya ajabu, walimdhihaki, walimtukana hata majukwani. Lakini mimi sikuwahi kumuona akijibu mtu wala kumtaja mtu aliyemtaja vibaya kwenye jambo fulani, tofauti na viongozi wengine, akitaja kwenye jambo yeye atamjibu wakati huo huo. Huwa alikuwa akiwa mwenyewe hivi au akiwa kwenye na watu wake pale, huwa alikuwa anazungumza nini baada ya kuona mtu fulani amemtukana na vitu kama hivyo?
Swali zuri Kusaga, na mimi sipendi sana siasa kwa sababu fulani fulani ambazo sitazitaja hapa kwa sababu tupo kwenye msiba, lakini nirejee tu kama nilivyosema mwanzo, Edo alikuwa ni kiongozi, Edo alikuwa ni mstahimilivu, Edo alikuwa mvumilivu, lakini Edo alikuwa ana kifua. Unakuta mnaendelea na kampeni, mnasikia kweli limerushwa la kurushwa huko, dongo zito,
Dongo zito tena utakuta leo mzungu akasema, mzee mbona hujibu mzee?
yani amerushiwa dongo zito, wakati mwingine ni dhihaka ya moja kwa moja. Sasa nyinyi kama waandishi wa habari ambao mnapambana kuandika habari za mgombea wenu, jana akapigwa dongo zito, mnatamani na yeye a react on that, lakini Lowassa alikuwa hayuko kule kabisa.
Natamani ajibu.
Na hata sisi ambao tulikuwa mimi nilipata bahati ya kuwa tunanong'ona hata kabla ya kazi kwamba Doto, unaonaje hapa, hii imekaa vipi? Kwa sababu mimi napenda picha.
Na Lowassa alikuwa anapenda, yani alikuwa anapenda ile hamasa ile akiona watu wengi. Sasa kukamata yale matukio, nadhani mimi nilikuwa bingwa sana kukamata yale matukio. Sasa wakati fulani tunashauriana. Nakumbuka tuko Mbeya, Mwanza, Arusha zilitisha sana wakati ule wa opposition. Yani watu walikuwa wengi, watu wamechangamka. Sasa pale mnashauriana kwa sababu na yeye naona ameshachemka. Mnashauriana. Hapa tunapataje vizuri hapa Kadoshi. Lakini sasa unamchomekea bwana, lakini unajua jana tumepigwa dongo fulani, hiyo utajipiga kidogo. Anakuambia bwana, hebu tufanye kazi. Anaonesha kabisa kwamba hayuko tayari kujibu. Na wakati ule mimi nilikuwa sielewi, nilikuwa natamani labda na yeye areact au ajibu, lakini baadaye nilikuja kujifunza kwamba ile ilimjenga zaidi na ilimpa sympathy kwenye jamii ambayo alikuwa anaiomba kura wakati ule. Na itoshe tu kusema Lowassa bwana, kila jambo linapangwa na Mungu. Alitamani kuwa rais wa nchi hii, lakini nadhani Mungu hakutoa kibali. Lakini support ya wananchi, support ya miundombinu mingine yote, support ya uchumi na support ya mambo yote ambayo yanaweza yakamsaidia mtu kuwa rais ilikuwepo. Ni Mungu tu hakutoa kibali.
Lakini hili litupe funzo gani kwa wale ambao ni wanasiasa ambao wamesalia na wale binadamu hata wa kawaida tu ambao wanaendelea kuzungumza yale matendo mema ya Lowassa? Licha ya kwamba alipita wakati mgumu, lakini bado alisimama. Licha ya kwamba aliambiwa magumu, bado aliendelea kusimama. Lakini leo unakuta ni kiongozi anazungumza jambo gumu kuhusiana na Doto bila kujua kwamba kesho ya mtu anayejua peke yake ni Mwenyezi Mungu. Hawa leo ambao huenda walizungumza maneno magumu, nyuso zao unaziweka katika hali gani? Na hapo ushauri wako ni upi?
Narejea tena Kusaga kwa sababu hizi ni medani za siasa na unakuta kushambuliana huku na changamoto zote, changamoto nyingi alizokuwa nakutana nazo Edo zilikuwa tu ni katika mlengo ule wa kisiasa. Mimi nawashauri viongozi wa kisiasa wakati mwingine wajipe nafasi ya kusoma alama za nyakati, kwa sababu hatujui kesho yetu, hatujui kesho kutwa yetu, na tuwe fair. When somebody is good, is good. Give credit, na kama kizengua kosoa, baadaye muendelee, kuliko kushikia bango, mnamshikia bango mtu, maneno magumu, halafu mwisho wa siku inapogeuka kuyarecover inakuwa ngumu.
Maneno magumu.
Unatamani sijui ufiche uso wako wapi. Sasa tusifikie huko, tufanye kama ni siasa au ukosoaji au kama ni kusifia mtu kwa kipimo, lakini kwa kuangalia kesho na kesho kutwa yetu hatuifahamu, lolote linaweza likatokea.
Mimi naamini uandishi huwa tunaweka record kwenye vifaa vyetu hivi ambavyo tunatumia. Mpaka leo files za Edward Lowassa umeshazifuta, na kama haujazifuta utazifuta kwa sababu utazitumia wapi tena? Ndio huyo tayari ameshalala.
Faili za Edo kwanza zilikuwa nyingi sana, kwa sababu utakumbuka mimi nimekuwa nazo faili za Edo kuanzia harakati za kuliletea jimbo lake maendeleo. Lowassa amepambana kweli kule jimboni. Monduli pagumu pale ni moja ya maeneo kame, lakini Lowassa amepambana wale wafugaji wapate walau yale mabwawa ya maji kwa ajili ya mifugo, lakini na points za maji kwa ajili ya kutumia binadamu. Kwa amepambana sana kule. Kwa faili za kupambana kwake kule akiwa mbunge wa Monduli zipo.
Maana najua we huwa haufuti.
Na faili zingine zipo ambapo Edo amekuwa akishiriki katika harakati za kuanza kujitambulisha sasa kwamba nia yake ni ipi. Lowassa utakumbuka ameendesha harambee nyingi sana za kusaidia ujenzi wa misikiti na makanisa.
Viongozi wa dini nadhani wanamkumbuka katika hilo, na utaona harambee yake ilikuwa ni babu kubwa, milioni 300, milioni 400 zilikuwa ni za kufikia. Na sio kwamba alikuwa anatoa yeye, alikuwa wanatoa rafiki zake. Kama nilivyokuambia, Edward alikuwa ana watu, na sio watu watu tu, ni watu wazito. Lakini harakati zake za kutambulisha sasa kwamba saizi na kwenda kuwania urais wa nchi kupitia CCM zipo, kuzunguka huko huko alikopita zipo. Lakini files za alivyotoka CCM kwenda Chadema, baadaye Ukawa na kuwania urais kupitia Ukawa, na zenyewe zipo. Kwa hiyo files ni nyingi, na kwa sababu ni nyingi na kwa sababu mimi Edward na mheshimu na nilikuwa nampenda, na hata mpaka saizi amelala bado nampenda. Kuna skills zake ambazo bado nazitumia. Kuna baadhi ya files zipo, lakini zingine tuliamua tu kuziondoa kwa sababu mbili tatu. Najua mambo ya siasa haya wakati mwingine yana mambo yake mengi. Kwa hiyo zilibaki tu zile files muhimu ambazo hizi zinaweza zikakusaidia katika shughuli zetu za leo na kesho kutwa.
Suala la waandishi kusema kwamba Doto unatumika, hilo sio jambo geni. Uliwahi kupata shutuma zozote kwa sababu unafanya kazi na hayati Edward Lowassa?
Kwanza tuanzie hapo, ili la kwamba unatumika ni masuala ya kawaida, kwa sababu kazi zetu hizi za habari zinakuwa zina pande mbili au tatu. Unaweza ukafanya habari yako, sasa upande utakaokuwa umefurahishwa na ile habari yako watakuja na pongezi, asikadoshi safi, this is good, this is great. Lakini ule upande mwingine wa pili ambao wanaona kwamba habari haijakaa vizuri upande wao, watakuja na hizo allegations kwamba bana unatumika. Kwa hiyo tumezoea kupata hizo shutuma bana unatumika, lakini sisi unaangalia tu misingi na maadili ya kazi yako, kama yamezingatiwa unasonga mbele. Sasa katika kufanya kazi na Edo na kwenye ni hivyo hivyo. Edo was influential, alikuwa na watu wengi, lakini he was coming with a big punch ambayo haikuwa ya kawaida. Mimi nimezunguka na Lowassa, nilikuwa wakati mwingine unasisimuka, ni kitu gani kinachochea haya mambo, na alikuwa akitoa maelekezo yanafuatwa. Mfano, Edward Lowassa ametoka katika jamii ya wafugaji. Wafugaji wakati mwingine unakuta wanasigana na haya mambo ya hifadhi, wanataka waingize labda mifugo yao ikanyweshe maji maeneo yaliyohifadhiwa au ikalishe kidogo maeneo yaliyohifadhiwa. Lakini Lowassa kama kiongozi, kama Laigwana ni kule, alikuwa akitoa maelekezo kwa wafugaji wenzake, wanafuata. So kaliba hiyo ilikuwa haiishii tu kwenye jamii anayoishi, ilikuwa inakwenda hata kwa watu wengine. Kwa hiyo nyie ambao mnafanya habari zake na unakuta wakati mwingine zinaonesha kuwadhoofisha upande mwingine, walikuwa wanakuja na hizo allegation sana za kushutumiwa bwana hivi na hivi hivi, lakini zingine hatuzisemi, unajua tu kwamba ni sehemu na changamoto ya kazi, lakini hayo mambo yapo na tumekutana nayo sana.
Lowassa alikuwa ni mtu wa misimamo kwa kiasi gani, kwamba labda akiamua jambo lake ndio hili, habadiliki, hata kama aje amshauri mtu bora tu anajua kwamba hili jambo langu njia inayoelekea ni sahihi?
Misimamo ya Lowassa imekuwa wazi maeneo mengi na alikuwa hafichi. Wewe fikiria tu kwanza hata ule uamuzi wa kutoka CCM kwenda Chadema ilikuwa ni kitu kigumu. Amekulia kwenye chama, lakini ameshika nyadhifa mbalimbali katika serikali mpaka nafasi ya waziri mkuu. Leo anakiacha chama kilichomlea na kumpa nafasi hizo, anakwenda opposition. Kusaga wewe tu hapa, hata katika hii taaluma yako ya uandishi wa habari au let's say mfanyabiashara, yani anaogopa kufanya maamuzi kama haya, lakini Lowassa aliyafanya hadharani bila kutetereka na akatimiza ile adhma yake ya kwenda kugombea urais kama alivyokuwa anataka kugombea urais akiwa CCM. Kwa hiyo maamuzi yake ni magumu mpaka wewe unashtuka. Mimi wakati ule amekatwa Dodoma, tukajua sasa biashara imeisha. Tukamwaga kwamba sisi wacha turudi Arusha tukaendelea na majukumu mengi, kwamba biashara imeishia pale. Lakini Lowassa with full confidence, nakumbuka alitueleza, jamani, tumekatwa CCM, tutatumia mlango mwingine na kwenda Chadema.
Na ndicho alichokifanya.
Tukawa tunajua ni utani na tukawa tunashtuka, huyu jamaa anakwendaje Chadema? Anaanzia wapi? Anaanzia wapi? Sikuamini. Tulipanda ndege siku hiyo kutoka tulikaa kama wiki moja pale Dodoma wakati akistabilize mambo yake na nini na nini na nini. Lakini tulipanda ndege kwenda Dar es Salaam kwenda kuanza mchakato sasa yeye wa kucross. Na ikumbukwe alivyofanya ule mchakato hakuhamia tu hivyo. Nadhani kuna mambo ambayo alikuwa anajaribu kuyaweka sawa, kwa maana ya kwamba labda akiwa kule opposition apate ile nafasi ya kuwa mgombea wa Ukawa, kwamba vyama wakati ule si viliungana, kwamba anatoka Chadema, anatoka CCM anaingia Chadema, lakini akiwa kule Chadema yeye ndio awe mgombea wa kuwawakilisha wapinzani wote. Kusaga ni maamuzi magumu sana. Mimi nakumbuka siku ile anakwenda kurudisha kadi ya CCM, nilikuwa natetemeka, nasema huyu jamaa atafika kule hata pale anapokwenda. Lakini Lowassa yani alikuwa yani ni mtu wa aina yake. Alikuwa ana maamuzi magumu. Tukisema magumu ni maamuzi magumu kweli kweli. Mwache tu apumzike, lakini ni mtu ambaye alikuwa very straight katika kwenye kuamua, na akilipima akaona kwamba hili liko sawa katika akili yake, anasonga mbele.
Mwisho kabisa, ukizungumza kama binadamu, kama mtu ambaye sasa hatuzungumzi kama mwanataaluma, unazungumza na Watanzania wote, neno lako ni lipi la mwisho kabisa kwa wale ambao wanakutazama hivi sasa kuhusiana na maisha ambayo aliyaishi Edward Lowassa hapa duniani?
Yako mengi ambayo tunapaswa kujifunza kwa marehemu Edward Lowassa. Moja, kwanza uvumilivu na heshima kwa wenzako ni kitu cha msingi sana. Lakini cha pili ni ule uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi hata kama utakosea, lakini amua, itakuwa ni daraja la wewe kufikia solution ya changamoto ambayo inawakuta, kuliko kukaa tu kama kobe hivi. Unaweza usijue kwamba umejikwaa wapi. Lakini lingine, penda watu. Edward Lowassa alipenda watu, alijipenda yeye mwenyewe, lakini alikuwa anaguswa na maisha ya watu ambao ni wanyonge kiukweli. Utaangalia wafugaji wale alikuwa anawapambania kwa hali na mali. Leo ukienda Monduli pale karibia mji wote una lami ule pale. Lakini ukienda huko vijijini kwao kuna yale mabwawa kwa ajili ya maji ya mifugo yao. So unapokuwa ni kiongozi, nafasi kama ya mbunge hivi, pamoja na majukumu ambayo unakuwa nayo, hebu jaribu kurudisha sehemu ya mambo ambayo au faida unazozipata kwa ile jamii ambayo imekufanyaje, imekuchagua na kukufanya na kukuheshimu kuwa kiongozi wake.
Mimi nikushukuru sana Doto.
Nashukuru sana Kusaga, lakini tuendelee kuwa pamoja. Nadhani mazishi kwa mujibu wa ratiba ni Jumamosi. Tuwe pamoja, tumpumzishe mzee wetu, lakini tuondoke na take home.
Asante sana.
Lowassa amekuwa na take home nyingi kwa maana ya maarifa, lakini na kwa muonekano wake tu unaweza kujifunza kwamba huyu ni kiongozi. Nakushukuru sana Kusaga.
Asante sana. Asante sana.
Haya, asante. Haya.
Mtazamaji, huyu anaitwa Doto Kadoshi, ni mkurugenzi wa Kadoshi TV, lakini unaweza ukamtembelea pale. Yeye amejikita zaidi katika taarifa za kitalii, huko masuala ya porini utamkuta sana. Na ukimkuta huko hutaamini kama hivi alivyovaa hapa. Lakini mimi zaidi sana mambo yangu ndio haya, kuzungumza nao watu kama hawa. Mwisho wa siku ndio kaka zangu. Lakini kikubwa zaidi tunajifunza kutoka kwao. Lakini ratiba rasmi ya kumwaga hayati Lowassa kwa Arusha itaanza nadhani siku ya kesho, kwa sababu ndio siku ya Alhamisi. Anaingia Arusha hapa Ijumaa, Monduli pale. Jumamosi ndio shughuli inakamilika kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Apumzike kwa amani hayati Edward Lowassa ambaye vizazi na vizazi watamwandika katika historia zao pamoja na vitabu vya kumbukumbu vitamwandika kwamba katika dunia hii na kwenye ardhi hii aliwahi kuwepo mtu anaitwa Edward Lowassa ambaye aliutenda wema mwingi kwa watu na aliweka akiba ya watu ambao leo ndio wanamlilia.